Hii hapa ni nyingine ya moto sana kutokea kwenye Daily Dose ya SamMisago TV na inapewa nguvu ya kutosha na DSTV pamoja na MBet. Tia kitu upate vitu kutoka DSTV, lakini MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Story inamhusu Harmonize, CEO kutokea Konde Music Worldwide, lakini na kaka yetu pia mkongwe kabisa kwenye game ya Bongo Flava, huyu hapa ni CHID BEENZ. Kama ambavyo unafahamu, Harmonize sasa hivi ni ambassador wa moja kati ya vinywaji maarufu sasa hivi hapa nchini, na tarehe 1 anaenda kujipoza na mashabiki zake Mwembe Yanga. So amechukua baadhi ya wasanii kwenda kumsindikiza kwenye show hiyo, na list imekuwa ndefu sana, pamoja na kaka yetu CHID BEENZ pia ni moja kati ya wasanii ambao wamehusishwa. Lakini kilichoshangaza wengi na kuzua pia gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram ni post ya CHID BEENZ muda mfupi mara baada ya kusambaa kwa post yake kwa Harmonize kuhusiana na yeye kuwepo kwenye show siku hiyo ya tarehe 1. So CHID BEENZ ametumia post ile ile ya Harmonize, ile cover, kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram unaofahamika kama official CHID BEENZ na kuisindikiza na caption ndefu sana ambayo ni hii hapa, na mnukuu CHID BEENZ. CHID BEENZ bana ameandika, sikia mdogo wangu, hii ni kazi, usinichukulie poa hivi. Unatangaza kazi bila kunijulisha chochote wala kuongea na mimi. Namba yangu, alafu CHID BEENZ akaweka namba yake ya simu pale. Heshima ifuate mkondo wake. Sijakataa wala hatujakataa, ila sijui hata malipo yakoje. No hard feeling. Sipo kwenye hiyo show. Sidhani kama popote ulipo huwezi kufanya mawasiliano. Kama kweli ni kazi, piga simu. Alafu CHID BEENZ akamtagi Harmonize. Na huu ndo mwisho wa kunukuu. Ilikuwa ni caption ya CHID BEENZ kuhusiana na yeye kutojua chochote kuhusiana na hiyo show ambayo inaenda kufanyika tarehe 1 Mwembe Yanga. Bado kuna sintofahamu kubwa, ukweli uko wapi? Uongozi wa Harmonize au Harmonize mwenyewe alimtafuta CHID BEENZ au imekuwaje? Lakini SamMisago TV imefanya juhudi za kumtafuta CHID BEENZ, lakini mara zote simu yake imekuwa ikitumika, lakini pia ambapo ilikuwa haitumiki amekuwa hapokei pia simu. Lakini tutazidi pia kumtafuta kuweza kujua ukweli wa story hii hapa. Lakini kwa upande wa Harmonize tumemtafuta personal assistant wake anafahamika kama Chopa, na tulimcheki pia kwa simu personal assistant wa Harmonize anafahamika kama Chopa, na majibu ya Chopa yalikuwa hivi: hakupenda kwanza kurekodiwa, yani maongezi yake yarekodiwa kwa namna yoyote. Lakini pia Chopa ametusanua au ametuambia pia kwamba walifanya mawasiliano ya mara ya kwanza na CHID BEENZ na yeye hajajua nini kimebadilika baadaye na CHID BEENZ kuja Instagram kuweza kuandika vile, na wako pia kwenye mpango wa kuendelea kufanya mawasiliano naye mengine pia, lakini hajataka kulizungumzia kwa upande wa kutokumtafuta au hawakumpa taarifa yoyote kuhusiana na hiyo show ambayo itafanyika February 1. So upande wa Harmonize kwa kupitia personal assistant wake ametuambia hivyo, lakini CHID BEENZ yeye bado hatujapata confirmation kwake kuhusiana na hiki ambacho tunaendelea, lakini bado tunaendelea kumtafuta pia, na tukimpata tutakudondoshea pia alichokisema CHID BEENZ kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Okay, si mara ya kwanza kwa Harmonize kuonekana kufanya kitendo hiki, yani cha kumuita msanii kwenye show au kutangaza msanii kuwepo kwenye show na msanii kukanusha kupitia mitandao ya kijamii. Alifanya hivyo kwenye moja kati ya show yake ambayo ilifanyika Mbagala, inafahamika kama Kusi Night, ambapo alimtangaza Wolper kama official host na Wolper kutokea kwenye mitandao ya kijamii na kutangaza kwamba yeye sio host wa show hiyo wala Harmonize hakumtafuta, na tukamshuhudia pia Huda kwenye stage ile pale kama host, alitoka Kenya yule. So ilitafsiriwa kama tukio la kiki hivi kuipush au kuiboost show yake kuweza kwenda. So na hili pia limetafsiriwa hivyo hivyo kutokana na comments za mashabiki nyingi kwenye ukurasa wa Instagram au kwenye posti hiyo hapo ya CHID BEENZ. Sa na wewe unaionaje, mikaki stunt hivi au ni kweli pia CHID BEENZ ametafutwa na Harmonize lakini ameamua tu kuleta miayusho kama ambavyo imekuwa ikionekana kwake, watu wamekuwa wakiona hivyo? Dondosha comment yako, nitaicheck na kupita nayo kama kawis, lakini nguvu ya kutosha inatoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Ukiweka kifurushi cha family cha shilingi 19,000 utapelekwa mpaka kifurushi cha compact kwa shilingi 29,000. So unatia kitu unapata vitu. Ukiweka kifurushi cha 19,000 unapata cha 29,000, na ndo mpango mzima kutokea kwao DSTV. MBet wao ni nyumba ya mabingwa, una bet kirahisi kabisa na kwa bei rahisi. Unatandika mkeka wako alafu unashinda pesa nyingi sana. Kama ambavyo unajua pia leo Tanzania inacheza na Leicester City, so unaweza kuendelea kubashiri na kuweza kushinda. MBet wao ni nyumba ya mabingwa, unaweza kuwacheck kupitia website yao ya www.mbet.co.tz au kuwacheck pia kupitia ukurasa wao wa Instagram @mbet.co.tz. Hii ni Daily Dose.